Branch countrywide.
Mtazamaji, kila siku ya Jumatatu hapa kwenye NTV jioni huwa na Kigoda Chako, na kigoda cha leo ni cha mwisho mwaka huu. Kwa hivyo ninaye kiongozi wa wachache kwenye bunge ambaye ni Opiyo Wandayi, na tulikuwa tumemzoea sana John Mbadi. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante Bwana Fred.
Niliachilia vita kati yako na John Mbadi vikiwa pale, nani ataongoza kwenye bunge, viliisha jamani?
Hatukuwa na vita hata kidogo. Yeah. Ilikuwa tu jambo ya kiundani.
Kiundani ilikamilika.
Yeah. Kama chama au muungano.
John Mbadi ameridhika?
Kwa hakika ameridhika kwa sababu kwa wakati huu John Mbadi ndiye chairman wa mwenyekiti wa kamiti ya PAC. Ni kamiti ya muhimu sana.
Unasema hiyo inamtosha
Kwa hivi sasa inamtosha kwa sababu hajalalamika.
kwa sasa, hajalalamika.
Yes. Yeah.
Sasa leo kulikuwa sherehe kubwa sana, lakini hatukumuona kiongozi yeyote kutoka Azimio. Kuliendaje ndugu yangu? Nafikiria sherehe hizi ni za kitaifa na ni za kila Mkenya. Mbona hamkuwepo?
Kwanza Fred, lazima ukumbuke ya kwamba mimi mwenyewe ndio nilitangaza siku chache zilizopita ya kwamba ile sherehe tulikuwa tumeandaa kule Jacaranda Grounds siku ya leo kama Azimio la Umoja tulifutilia mbali kwa sababu ambazo nilizitoa. Kwa hivyo nikasema ya kwamba siku ya leo wale ambao wana wakati na wanapenda kwenda kusherekea hii siku katika ukumbi wa au uwanja wa Nyayo wako free. Na wale pia ambao wangependelea kusherekea kutoka nyumbani kwao pia iko sawa. Kwa hivyo ni siku huru na kila mtu ako na uhuru wa kuisherekea kwa njia yoyote.
Lakini mlikuwa mmesema kwamba nyinyi hamtatambua sherehe za leo ambazo zitakuwa zikiongozwa na Rais William Ruto, na mlikuwa muwe na sherehe zenu. Kuliendaje hadi mkafikia wazo la kusema sasa, najua Raila Odinga ameondoka kwenda Marekani, lakini ilifikiaje mkasema sasa huenda, kuna wale wanasema ni uoga, mliingia uoga?
Unajua Fred, sisi na uoga hatuwezi wekwa kwa sentensi moja. Kwa hakika unatuelewa vizuri sisi. Yes, sisi hatuna uoga.
Wanaazimio.
Sisi hatuna uoga hata kidogo.
Naam.
Na ukumbuke ya kwamba wakati tulitangaza kwamba tutaandaa mkutano wa hadhara kule Kamkunji, ilikuwa tu siku mbili hivi, hata bila kufanya mobilization yoyote, uwanja ukajaa na halaiki ya watu, halaiki ya watu. Na kule Jacaranda ni ngome yetu, hata hatungetaja ku mobilize mtu yeyote, ingejaa tu, ingefurika asubuhi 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 na mapema kabisa.
Wangejileta. Lakini wale wanasema kwamba ni uoga, wanasema waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure alitoa onyo, wanaazimio wakasema hapana, hakutakuwa na mkutano ambao tunasema ni maandamano.
Ni kama Fred, ni kama umeanza kutusahau au pengine kuna jambo ambayo sielewi. Sisi hatuwezi tishwa na hatujawahi tishwa na mtu yeyote, unajua hivyo. Ingawa sisi tunatii sheria, tunatii sheria, mambo yetu yote ambayo tunaandaa tunafanya chini ya sheria. Na tumesema tangu mwanzoni ya kwamba sisi tutafanya mambo yetu kulingana na sheria iliyomo. Na ukweli ni kwamba vile nilitangaza siku ya leo hatungeweza kuwa na hiyo sherehe katika Jacaranda Grounds kwa sababu viongozi wetu vigogo
Naam. Hawapo.
hawapo, hawako na hatungependelea tuendelee na hiyo sherehe bila wao. Na tukasema ya kwamba sasa hii sherehe ya Nyayo Stadium iendelee, na wale ambao wako na nia au namna au hamu ya kuhudhuria wahudhurie. Na nilisema, hata tulisema, si mimi mwenyewe, ya kwamba wakati tulitangaza ya kwamba tutaandaa hiyo sherehe kule Jacaranda, serikali kwamba ilipigwa na hofu kiasi, na tukaona ikaanza kutoa mapendekezo Ya ajabu ya ajabu ya kwamba wale ambao watahudhuria mkutano kule Nyayo watapewa scholarship ya kwenda kusoma teknolojia kule chuo kikuu cha Arizona, Marekani. Ni jambo la kushangaza
Unasema ilikuwa ya kuwavutia waje uwanjani.
kwa sababu walijua kwamba mkutano wetu ingefurika, ingejaa sawa sawa, na hawangependa hiyo aibu. Kwa hivyo hii sarakasi ya kupeana scholarships uwanjani ilikuwa reaction to ile mkutano wetu. Ingawa mimi mwenyewe ukiniuliza, scholarship sio jambo mbaya, mzuri, lakini lazima kuwe na mpangilio kabambe ya kupeana scholarships. Kwanza lazima tujue hii scholarships nani anaifadhili. Ni serikali ya Kenya au ni chuo kikuu cha Arizona au ni serikali ya Marekani? Na hata kiwa ni serikali ya Kenya au taasisi yoyote ambayo inaifadhili, kuna utaratibu wa kupeana scholarships. La kwanza lazima utangaze wazi ya kwamba tuko na scholarships kiasi fulani ya masomo aina hii. Wale ambao wamehitimu na wako na interest wafanye watume ombi, na ndio utajua kwamba Wakenya wangapi wako na interest na wamehitimu, kwa sababu scholarship si ya kila mtu. Si kila mtu anaweza kuwa na uwezo wa kusoma teknolojia.
Lazima uwe na masomo kiasi fulani.
Yeah, si lazima. Hatukuambiwa kwamba unahitaji masomo kiasi gani au aina gani ndio uhitimu kupata hii scholarship. Kwa hivyo ni sarakasi. Sarakasi kwa sababu wale ambao hawangekuwa na uwezo wa kwenda Nyayo, kama pengine wewe au mimi,
Tulikuwa kazini.
tulikuwa kazini au yes.
Tumepotelewa na nafasi ya masomo.
Kama ingetangazwa kwa magazeti au kwa redio au kwa runinga, pengine tungetuma maombi.
Lakini haipuweko. Turejelee swala la wiki jana, mlikuwa na kikao hicho ambacho umesema kilifurika kweli kweli cha Jumatano. Lakini wengi walisoma wakaona kwamba Raila Odinga ni kama kwamba alikuwa anaitisha maandamano kama yale ya mwaka 2018. Na wale ambao wako ndani ya Kenya Kwanza wanasema kwamba mnataka handisheki. Ndio hiyo handisheki mnatafuta kwa udi na uvumba?
Kwanza lazima Wakenya waelewe kwamba sisi kama watu wa Azimio tunafahamu katiba na tunaiheshimu. Na katiba ya Kenya katika kipengele ya 37 kama sijakosea, inatupatia ruhusa na uhuru wa kufanya maandamano na kuandaa mikutano. Kwa hivyo huu haukuwa maandamano, ulikuwa mkutano. Wakati tutatangaza maandamano, wakati tutatangaza hadharani.
Yanakuja.
Yes, hatutaficha hata kidogo. Kwa hivyo watu watulie, watu watulie kabisa. Kuna wakati wa kila kitu. Wakati huu tulikuwa naandaa mazungumzo kabambe, mazungumzo ya wazi baina ya sisi na wananchi watukufu.
Mazungumzo hayo yalisema kwamba iwapo masuala ambayo William Ruto rais alisema atatimiza, hatatimiza, mtaandaa maandamano. Maandamano yataleta suluhu.
Hatujatangaza maandamano. Lazima unisikize kwa makini.
Iwapo.
Na mimi nikiongea naongea kama kiongozi ya wabunge wa Azimio kule bungeni. Hatujaitisha maandamano. Kama wakati utafika wa maandamano tutawatangazia. Kwa wakati huu tunaendelea na mazungumzo na wananchi. Mkutano wa kwanza wa mazungumzo ilifanyika kule Kamkunji, na tumejiahirisha mpaka mwaka ujao.
Mpaka mwaka ujao.
Mpaka mwaka ujao.
Kuna viongozi jana walikutana wa Jubilee, viongozi kadhaa hapa Nairobi, si Kenya kote, hapa Nairobi. Na wanasema kwamba iwapo kutaandaliwa maandamano ya aina yoyote watajiondoa kwenye Azimio. Na sasa wanasema kwamba ODM inatumia kifua kuongoza Azimio. Wewe ukiwa kiongozi wa wachache kwenye bunge utawaambia nini wale viongozi wa Jubilee hapa Nairobi?
Unajua chini ya hii katiba yetu kila mtu ako na uwezo na uhuru wa kuzungumza na kusema chochote ambacho kinampendeza. Kwa hivyo hatuwezi zuia watu kuongea au kutoa maoni yao. Sina hakika kwamba wao wanaongea kwa niaba ya Jubilee hata kidogo. Iwapo hata ndani ya ODM kuna wale ambao pia hawapendi mambo ya mkutano haya. Hiyo ni kawaida ya demokrasia.
Si kila mtu atakubaliana na pendekezo aina yoyote ambayo inatolewa na chama au muungano.
Naam.
Yeah.
Tuseme iwapo sababu ilionekana kidogo, sababu nilimuona yule kiongozi katibu wa Jubilee alikuja dakika za mwisho kwenye mkutano wenu. Iwapo Jubilee itajiondoa, nasikia kuna vyama tofauti nasema maandamano sisi hatukubaliani nayo, watajiondoa, Azimio itasambaratika.
Sijui kwa nini unapenda hii
Ni sababu sisi tulikuwa tumesema wiki nzima maandamano tunasubiria.
neno maandamano. Kama inakupendeza sana, friend.
Tulikuwa tumesubiria kwamba mlikuwa mmeashiria kwamba itakuwa maandamano.
Hakuna maandamano. Hakuna maandamano. Hakuna maandamano tulitangaza na hakuna maandamano tumetangaza kwa wakati huu. Yeah. Na hata hatudhani ya kwamba tutafika kiwango hicho. Sisi tuna mpangilio wetu ya kuzungumza na wananchi, na tuna hakika baada ya haya mazungumzo mwelekeo utapatikana, na tumetoa tayari orodha ya mambo ambayo tunahitaji serikali itekeleze. Na sisi kama upinzani, wacha niseme hivi, sisi kama upinzani au waliochache kule bungeni, kazi yetu sio tu kukosoa, ingawa kukosoa lazima tukosoe serikali. Kazi yetu pia ni kutoa pendekezo tofauti na ushauri.
Na ushauri.
Sasa ni jukumu la serikali kuchukua hayo mapendekezo au ushauri na kuyatumia. Kwa hivyo sisi tukifanya kazi yetu lazima watu waheshimu. Watu waheshimu kwamba tunafanya kazi ambayo tumepewa na katiba. Na tunaendelea kuifanya bila uoga wowote kama mnavyotujua sisi.
Baadhi ya hizo ushauri ambao umetoa ni kwamba ni kana kwamba mnapinga afisi ambayo inataka kuteuliwa na rais ya kiongozi wa upinzani. Kwa nini mpinge na huenda ikawanufaisha wanaazimio
Kwa wakati huu Azimio haijatoa mwelekeo kirasmi. Tumesema ya kwamba tumeshangazwa na pendekezo ya Mheshimiwa Ruto ya kubadilisha katiba kwa njia ambayo anaipendekeza kupitia bunge ambako tuliko, na tumesema ya kwamba haya mapendekezo yote yapo ndani ya BBI, na kulingana na sisi hii katiba ya mwaka 2010 kwa wakati huu imehitimu.
kupitia bunge ambako mliko?
Hii ni katiba ambayo sasa hii ni karibu umri wa miaka 12 hivi. Wakati umewadia wa kuiangalia kwa upya kwa makini, okay?
Upya.
Si kuchagua vipengele fulani fulani na kufanya ukarabati.
Mnaona njama fiche pale ndani
Hatuhitaji ukarabati, tunahitaji hii katiba iangaliwe kwa makini, okay? Na wakati umefika. Hata ulifika mwaka jana wakati wa BBI, ingawa ikaahirishwa na koti na mahakama.
wakati wa BBI na mahakama.
Kwa hivyo sisi kama kwa hakika Bwana Ruto na wenzake wamekubaliana na sisi ya kwamba wakati wa kuangalia hii katiba kwa upya umefika, tuketi kwa meza, tuiangalie kama Wakenya, tuzungumze, kwa sababu katiba si ya mtu fulani au mtu binafsi au sehemu ya nchi. Katiba ni ya,
Mtakubali afisi ya kiongozi wa upinzani nyinyi kama Azimio?
hatujasema tutakataa au tutakubali.
Kwa hivyo mnakubali.
Tumesema tunataka mazungumzo kabambe. Tunahitaji dialogue, broad based dialogue ambayo itahusisha washikadau wote, washikadau wote.
Lakini Gavana James Orengo jana Jumapili amesema kwamba hatakubali na Azimio hautakubali, wakiwa na Otiende Amollo ambaye mko naye bungeni. Wamesema hawatakubali kama haitaenda kwa wananchi.
Sasa nimesema hapa awali ya kwamba lazima watu wapewe ruhusa au uhuru wa kuzungumza.
Ni maoni yao.
Ni maoni yao. Okay? Na kiongozi wetu pia amesema wakati jana wakati alitoa taarifa ya kwamba mapendekezo haya ingawa zinatoka kwa Mheshimiwa Ruto lazima ziangaliwe kwa makini. Yeah.
Unahisi kwamba Mheshimiwa Ruto anarejesha BBI pole pole?
Hiyo ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa, kwa sababu ile pendekezo yake ya kuwezesha mawaziri kuingia bungeni kujibu maswali. Ni pendekezo ambalo lilikuwa kwa BBI. BBI ilikuwa inasema kwamba tutaue mawaziri kutoka bungeni. Okay? At least mawaziri wengine. Baadhi ya mawaziri watoke bungeni ili waweze
Vile ambavyo ilikuwa kwenye katiba ya kitambo, mawaziri walikuwa bungeni wanajibu majibu maswali.
Ni kweli, ni kweli. Ya, na pia tulipendekeza ofisi ya kiongozi wa upinzani na ofisi ya waziri mkuu. BBI ilikuwa inapendekeza system ile inaitwa parliamentary. Okay? Kama ile iliyoko Uingereza.
Kuna wakati BBI iliangushwa na bunge, iliangushwa na mahakama. Mahakama ilisema kwamba mapendekezo yastahili kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta wakati huo, sababu alionekana kana kwamba ni ndiye mwanzilishi wa BBI. Na sasa rais mwenyewe ameanzisha mapendekezo haya. Mapendekezo yatakuwa ya mazuri kwenu, mengine huoni kana kwamba kidogo ashaondoka kwenye ile njia ambayo mahakama ilisema?
Unajua lazima uelewe ya kwamba kuna njia mbili ya kubadilisha katiba. Kuna njia ya referendum ya wananchi au njia ya bunge.
Naam.
Okay? Mahakama ilikuwa inazungumzia njia ya wananchi.
Wanjiku.
Ingawa hata hii ya bunge rais hawezi toa pendekezo lake vile kwa njia ambayo alitoa juzi. Kwa hakika hii haikuwa pendekezo, hii ilikuwa directive. Okay? Kwa speakers. Ukisoma hiyo barua yake kwa makini utaona kwamba hiyo ilikuwa directive kwa speakers wa bunge. Na vile vile pendekezo haya mengine anaguzia swala ambazo zinahitaji wananchi waidhinishe. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tuendelee kuzungumza. Lazima sisi kama
Mkijadili mwakani, sababu spika shasema mtajadili mwakani, na upande wa Kenya Kwanza una wabunge wengi, na useme sasa tutaingia kwenye mchakato, tutajadili na pitishe, mtasema nini iwapo watapitisha jinsi ambavyo mapendekezo ya rais yalivyo?
unajua lazima ufahamu ya kwamba kupitisha pendekezo ya kubadilisha katiba inahitaji theluthi mbili ya wabunge, idadi ya wabunge wote, 2/3.
2/3.
Kundi ya Kenya Kwanza haina hiyo idadi.
Lazima wachumbie.
Ndio wapate hiyo idadi lazima tuwe na uhusiano nao. Na ndio ni jambo la muhimu kwa sababu katiba ni jambo la muhimu sana. Haiwezi badilishwa tu kiholela kiholela na kundi kimoja. Yeah. Wenye waliandika hii katiba waliona kwamba ili katiba ibadilishwe lazima uwe na kind of consensus. Okay?
Sababu tunazungumza mambo ya 2/3, kwa mapendekezo ya rais kuna pendekezo la kufanya sababu muwe na wanawake na wanaume wa kutoshana kule bungeni. Amependekeza wanawake waongezwe, idadi ya wale ambao haijafikia iongezwe. Mtakubali?
Mimi sitaki niingie kwa mazungumzo juu ya details ya hizo pendekezo kwa sababu hatujafika hapo.
Lakini wanawake wanasema ni pendekezo ambalo ni nzuri sana kwao.
Hatujafika hapo. Lazima kwanza tu agree on ground rules ya haya mazungumzo. Na sisi tuko tayari kama Azimio kuzungumza juu ya mabadiliko ya katiba. Tuko tayari kabisa, hata kesho ikifungulia kwamba hasa tuanze mazungumzo kabambe. Mimi mwenyewe nitaongoza timu yangu ya Azimio wa bunge kwa haya mazungumzo. Na lazima iwe mazungumzo yenye iko na nia nzuri kutoka pande zote. Okay?
Wameitana sana na wakasema kwamba Kenya Kwanza hawatakubali handshake iwapo mwishowe watasema njooni tuketi chini tuzungumze, mtakubali handshake yoyote?
Nani ameomba handshake? Ni nani anahitaji handshake? Kabla hujasema hutaki handshake, utaje handshake na nani? Na amekwambia anataka handshake. Yeah, haya ni mambo ya kupoteza wakati bure. Yeah, sisi hatuna haja na handshake yoyote. Haja yetu ni kuona ya kwamba serikali ambayo iko wakati huu, ambayo ni serikali ya Kenya Kwanza inayoongoza kutumia pesa ya wananchi, lazima ifanye kazi inayostahili kusaidia wananchi.
Kabla hatujakamilisha, sababu naambiwa muda wangu umeenda sana, Kuna swala la makamishna wa IEBC.
Muda umeenda namna gani
Hatujaanza kuzungumza.
sijaguzia mambo ya leo, nimesikiza katika runinga ya Jamhuri.
Twende kwa Cherera 4. Twende kwa Cherera 4 sababu leo ni mambo ya Jamhuri.
Yeah.
Nimemuona Wafula Chebukati, mwenyekiti wa IEBC, wakiwa na wale makamishna wengine wanne wamezawadiwa pale na tuzo tofauti tofauti, zile za Golden Warrior, zile zile ambazo zinajulikana. Utasemaje kuhusu wale makamishna ambao si kina Cherera 4, wale makamishna
Freddy, hiyo ni swali ungeuliza mwenye ametoza hayo.
huoni kana kwamba wanastahili? Wanastahili?
Unajua sina hakika ni njia gani ilitumika kwa hapa haya medali. Kwa hivyo hiyo ni swali mwenye aliwapatia haya medali anafaa ajibu. Anafaa ajibu. Sio kazi yangu kuzungumzia medali ya watu.
Sababu unanieleza mambo ya Jamhuri. Leo rais kwa mara ya kwanza hajazungumzia masuala ya corruption humu nchini, ufisadi. Unahisi vipi
Wacha hiyo kwanza. Hata hiyo sio jambo la kushtua mtu, sababu ni kawaida sasa. Tumezoea serikali haijawahi tilia manani mambo ya kupigana na ufisadi.
kupigana na ufisadi?
Wacha nizungumzie mambo nimesikia wakati huu, wakati nilikuwa nimeketi hapa. Nimesikia rais akisema ya kwamba wataagiza tani milioni 10 ya vyakula mbalimbali ikiwemo mahindi.
Kutoka nje,
Na hiyo ni uongo, kwa sababu ni mahindi. Ni mahindi. Na ni mahindi kwa sababu hii tani milioni 10 ni ile idadi ilizungumziwa na Waziri Kuria karibu wiki 3 iliyopita.
si chakula kingine chochote.
Na akasema ili iweze kusaidia ule upungufu. Na wakati huu tunapozungumza, Fred, wakulima wa mahindi kule bonde la Ufa na Western magharibi ya Kenya wanaendelea kuvuna.
Kuvuna.
Kwa hivyo hii idadi ya upungufu ilijulikana kivipi? Nani alifanya hii hesabu? Na tungependa tupewe jibu la hiyo swali. Na la
Unahisi kwa nini wanaitisha tani hizo milioni 10 sasa?
pili, lazima ijulikane wazi ya kwamba hata wakati huu ninapoongea kuna meli tayari imeng'oa nanga kule baharini.
Naam.
Meli ambayo inabeba mahindi haikung'oa nanga leo au jana, wiki 3 zilizopita, wakati Mheshimiwa Kuria alikuwa anazungumza,
Meli ilikuwa ishaondoka.
meli ilikuwa imefika Mombasa, port ya Mombasa, ikibeba mahindi.
Shukran. Shukran.
Kwa hivyo hii ni sarakasi,
Ni vipindi.
ni vipindi.
Hapa Nairobi wanasema ni vipindi. Mheshimiwa Opiyo Wandayi ambaye tulikuwa naye hapa kwenye Kigoda Chako jioni ya leo. Ni mengi ambayo tungezungumza, lakini muda umetupa kisogo, sababu naelezwa umekwenda kweli kweli. Dakika zetu 30 za mazungumzo yashakwisha. Mimi naitwa Frederick Muitiriri, upande mwingine alikuwa ni Flora Atieno. Asante sana mheshimiwa kwa kuingia kwenye Kigoda Chako. Nitakuita mwaka ujao.
Asante, asante, asante Fred. Na ni mara yangu ya kwanza kufika kwa Kigoda.
Asante sana.
Kigoda changu.
NTV,